Na cheki Flaqo ameamua kubonga, big up mzee, na anabonga on behalf of content creators. Anasema wamekuanga wananyanyaswa lakini wanaongea behind the tent, lakini sasa wamechoka hadi wameanza kuhema. Achani hiyo part si important. Sasa wewe unasikiaje? Ati Flaqo anasemaje? Ma content creator wamekuwa wanajituma, mtu anaanza from scratch. Unajua vile kwanza kitu yote from scratch ni ngumu, acha hata content creation. Ati wanajituma, ikishafika place yenye watu wanaona kitu wanafanya, ma brand sasa zinaanza ile kumshtua shtua. Mtu akishtuliwa anaenda anapiga mboka, lakini unapata hata as late as 5 months later mtu hajailipangwa pesa zake, na ukipiga tenje unaanza kuambiwa ati yo tulia kidogo, ati CEO sijui amedu nini, atakupigia vitu kama hizi. Sasa kitu yenye Flaqo anauliza ni wase kama ma content creators inafaa kuangia na ma contract ama ni aje? The answer is yes. Mimi hata nashangaa kwani biz imekuwa inapigwa aje? Utafanyaje biz na msee bila contract? Hebu nikuulize, for example, una host event yako, si ndio? Alafu acha hata una host event yako, tuseme hata mtu amekupigia tenje wewe kama artist uende event yake. Ukifika event yake, huyu mtu anakuambia ati umalize kuperform ndiye akulipe. Mbona umalize kuperform ndiye akulipe? Si kwanza akulipe alafu ndio nini? Una get like tunaona Flaqo anasema ati unapiga content alafu mtu 5 months later hajai kulipa, na mimi nashangaa. Wewe kama content creator, mbona ufungue kamera upromote biz ya mtu kama hajakulipa, na yeye unamtumia maclients waende wamlipe, na kitu yenye anauza au maclients wenye unawatumia hawawezi toka hapo bila kulipa? Like sijui kama una get. In as much as tuseme inaweza kuwa ni desperation ile ya mi kama content creator mambo yangu kidogo inaweza kuwa ni mbaya ama ni nini, but pia wewe unaangalia like monetary wise. Tuseme for example ukiwa na contract ya msee tuseme kama ya 3 months, msee anataka mpigie contract ya 3 months, ndio? So huyo msee unamwambiaje kama hataki kukulipa yote, which hata anafaa kulipa yote juu hakuna place utaenda na pesa, na pia mnafaa mkuwe na agreement yenye kama utaenda place na pesa utamsue. Mnasema aje kwa hizi siku 90 alipe deposit upige mpaka siku ya 45. Siku ya 45 ikifika kama hatamaliza hiyo pesa usiendelee nayo, uachane nayo, sababu utamaliza mpaka siku 90 alafu sasa yeye anaweza kutoka juu una get. Flaqo so uko fiti, wewe sema aje? Na the only thing yenye sasa nyinyi akina Flaqo mnafaa kudo ni tokeni kwa keja, tokeni kwa social media, ekeni events hivi kwa space tuwaone bana. As in kwa nini like events watu wakuje. Na unajua nyinyi kama content creators nyinyi hamuhitaji brands, brands ndio zinawahitaji. Juu brands zinahitaji watu wenye watu wanabonga about them. Sema for example kampuni kama ya mattress, watu watabonga kuhusu mattress saa ngapi? Hakuna. Lakini tuseme couple kama ile yenye nilikuwa naona ikidoze TikTok, unaona watu hiyo couple ina dozing sijui kwa mkeka ama ni wapi. Kampuni ya mattress itaangalia sasa iseme acha tupatie ase chance kuangiwa na dose kwa mattress yetu, na wase wanawacheki. So akina Flaqo, ekeni events, ekeni events, na through kuweka events ma brands watakuja watake kukuanga hapo hivyo kama watu wenye wamesponsor events. Unaona design ya Dama Mobile wa Spares vile anaekanga ma events mingi hivi hapa hivi, then ma brands zingine zinakam. Tokeni social media wadau, otherwise mtashinda mkisumbuana na asi wa nini wa ma brands. Na Oppo, sijui mbona mliona opportunity kwa Flaqo na hamtaki kuwalipa, hebu mlipe.